Kwenye mapendano hayo wamemkamata leo, na hii iwe fundisho, tusije kurudia tena kudanganywa danganywa na kudanganyika danganyika. Wamwachie mwenyekiti wetu. Ni aibu ya aina gani ya nchi inayojiita ya kidemokrasia kukamata kiongozi wa chama kikuu cha upinzani katikati ya kampeni za uchaguzi? Kama wanafanya hivi kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa, mwaka ujao itakuwaje?
Hiyo ni kauli aliyoisema makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu akiwa kwenye mkutano sehemu nyingine baada ya kupata taarifa kwamba mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amekamatwa na jeshi la polisi akiwa anaenda kufanya mkutano sehemu nyingine huko Songwe, wakiwa maeneo mbalimbali. Mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake wakamatwa na jeshi la polisi. Je, nini sababu? Wamekamatwa kwa kosa gani? Baki na mimi nikupe taarifa kamili. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe ili usiopitwa na taarifa zetu. Wewe mtazamaji wetu mpya na wewe ambaye pia bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Freeman Mbowe na wenzake wakamatwa na jeshi la polisi Novemba 22, 2024, ambapo taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi juu ya kukamatwa kwa kina Mbowe inaeleza kuwa jeshi la polisi linamshikilia mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa Freeman Aikael Mbowe, Joseph Osmund Mbilinyi mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa, Pascal Yohana Haonga, Mdude Mpagali Nyangali, Apolinari Boniface Margwe, Adam Hassani Kasekwa na wanachama wengine kadhaa. Taarifa hiyo inadai kukamatwa kwao kumetokea eneo la stendi ya zamani ya Mlowo, wilaya ya Mbozi, mkoani Songwe, Novemba 22, 2024 majira saa 4:30 asubuhi baada ya Chadema kwenda kufanya mkutano wa kampeni eneo ambalo hawakupangiwa, na ndipo askari walipowakamata baada ya kuwataka kutawanyika wakagoma. Mtazamaji wangu, hii ni taarifa juu ya kukamatwa kwa viongozi wa Chadema na baadhi ya wanachama kule Songwe, ambapo jeshi la polisi linasema Chadema waligoma na kuleta fujo ikiwa kurusha mawe baada ya kutakiwa kutawanyika eneo walokuwepo, ambapo sasa kwa upande wa Chadema wao wanasema kwamba msafara wa kiongozi huo haujakamatwa wakifanya kampeni, bali umekamatwa ukiwa njiani. Ambapo tukienda kumwangalia alikuwa meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob, yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, ameandika Mbowe amekamatwa na jeshi la polisi muda huu. Mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe amekamatwa na jeshi la polisi katika mapori ya Halungu akiwa njiani anaelekea Mbozi baada ya kutoka Mlowo, ambapo mkutano wake ulizuiwa na jeshi la polisi kwa kutawanywa watu kwa mabomu ya machozi. Magari yameharibiwa kwa kuvunjwa vioo. Watu waliokuwa katika msafara wa Mbowe wamepigwa vibaya mno, wamepoteza simu na fedha. Polisi wamempakia Mheshimiwa Freeman Mbowe katika Defender na kutoweka naye pasipojulikana. Viongozi wengine waandamizi wamekamatwa na kupakiwa kwenye magari tofauti na lile alilopakiwa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Hii imetoka kwa Boniface Jacob ambaye yeye ameandika kwamba Mbowe amekamatiwa kwenye mapori ya Halungu. Ambapo kwa upande mwingine msemaji wa chama cha Chadema John Mrema yeye alikuja na kuandika kwamba baadhi ya watu wao wamepigwa sana na jeshi la polisi, lakini vile vile akiandika majina ya watu ambao wanasema walipigwa ikiwemo ni Michael Msongole, mwenyekiti wa vijana jimbo. Lakini msemaji wa Chadema kuishia hapo, alikuja na picha za baadhi ya wanachadema wakiwa hospitalini, ambapo wanasema Michael Msongwe, picha namba 1, picha namba 2, mzee naye aliumizwa kichwani na mbavu kama alivyoandika, mimi na nukuu tu. Picha namba 3 wanasema ni mwanachama wao, na picha namba 4 ni mwenyekiti wa ACT mkoa wa Songwe aliumizwa miguu na mikono. Hizi ni nanukuu kutoka kwenye mtandao wa X ambapo wameweza kuposti watu mbalimbali. Hii nimenukuu kutoka kwa msemaji wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii ndio taarifa ambayo mimi nimekusogezea.
Wewe niachie komenti yako hapa chini kwa lolote, lakini hakikisha umesubscribe na usikae mbali na channel yetu ili usipitwe na taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.